Hello, habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya WS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Moja ya swali ambalo limekuwa likitesa wanaume wengi, wamekuwa wakituuliza utofauti uliopo kati ya ngiri, kuna hernia, kuna busha, kuna mshipa wa ngiri, kuna ngiri maji. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikitesa wanaume wengi, wanashindwa kuvielewa, na wengi wamekuwa wakitibu wakizania ni busha, kumbe ni ngiri, wakizania ni hernia, kumbe ni ngiri. Sasa hapa kumekuwa na mchanganyiko mkubwa sana sasa hapa, lakini pia wengine wamekuwa wakiuliza pia wakiongeza jambo jingine ambalo linaitwa tezi dume. Sasa tezi dume tumeshalielezea vizuri na huwa linaeleweka kabisa, ni tezi hiyo, ni uvimbaji wa tezi inayotoa yale majimaji kwa ajili ya kusafisha ile njia ya mkojo ambayo inapitisha zile mbegu. Sasa kwenye hizi terminology ambazo ziko hapa nitaweza kuzifafanua. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Sasa tunapoongelea ngiri, ngiri ni hernia. Hernia ni Kiingereza, lakini ngiri ni neno letu ambalo sasa ni la asili, likimaanisha ni kile tunaweza kusema ni utumbo au ni mafuta ambayo yanapatikana kwenye utumbo ndani unaotoka nje kupitia sehemu dhaifu moja kwa moja, na hiyo sehemu unaweza kukuta inakapitia kwenye kinena, ikapitia kifuani, ikapitia sehemu ambayo umefanyiwa operation, ikapitia kitovuni. Ndio hii ambayo tunasema ngiri au hernia, na mara nyingi inaongezeka pale ukisimama, unapopiga chafya, lakini pia unapobeba vitu vizito. Ndio maana mara nyingi kuna watu wengine walikuwa wananiambia kwamba mimi niliacha kupiga gym baada ya kwenda gym kubeba chuma nikapata ngiri. Sasa ni kwa nini? Kwa sababu ulipiga ile gym vibaya, ina maana ule utumbo ukapita sehemu ambayo ni dhaifu ndani ya mwili wako kwa sababu ya misuli dhaifu au kuzingatia miongozo maalum. Ndio maana tumekuwa tukiambieni kabisa kwamba hakikisha unawasiliana na trainer wako ili uweze kupata vitu ambavyo vinaendana na wewe. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza tunaita ngiri au hernia. Sawa, ni sehemu ya ndani ya utumbo au inaweza ikawa tumbo au mafuta ambayo yanatoka nje kupitia ile sehemu dhaifu, na mara nyingi utapata maumivu wapi? Pale unaposimama, unapopiga chafya au unapobeba vitu vizito. Kuna kitu cha pili tunakiita busha. Busha tunamaanisha ni hydrocele. Tunapomaanisha hydrocele ni mkusanyiko wa maji kwenye korodani. Sawa, unaweza ukakuta korodani moja ni kubwa kuzidi nyingine, imejaa maji na unakuwa ni uvimbe kama ambao ni uvimbe mororo, hauna maumivu makali, unatingishika kama maji. Ukiona hiyo basi jua ni busha. Nadhani hapo sasa wenye busha ameelewa. Ndio maana unakuta mtu kimevimba kabisa kwenye korodani, hiyo ni busha moja kwa moja. Lakini pia kuna mshipa wa ngiri. Tunapoongelea mshipa wa ngiri tunaongelea varicocele, ni kuvimba kwa mishipa ya korodani, na mara nyingi unahisi kama kuna ni kama kimnyororo au nyuzi nyingi ukiigusa imetoka pale kwenye, imetoka juu imeshuka chini mpaka kwenye korodani. Hiyo ndio kitu tunachokiita mshipa wa ngiri. Sawa, unasababishwa na ngiri kuweza kuwa na uchovu. Lakini pia mwisho tunaongelea ngiri maji. Tunapoongelea ngiri maji hutumia kama jina hili kumaanisha busha, kumaanisha hydrocele moja kwa moja. Sawa, ni korodani kuweza kujawa na maji. Sasa hivyo ndo baadhi ya terminology. Kama kuna nyingine ambayo bado inakuchanganya, basi sisi tuko hapa kuhakikisha tunaweza kukufafanulia uweze kuelewa zaidi. Sasa nitakuelezea kuna aina pia za ngiri. Unajua ngiri wengi wamekuwa wakijua ni kwa mwanaume, lakini pia hata mwanamke anaweza kawa na changamoto ya ngiri. Ngiri ya kwanza tunasema ngiri ya kinena, ambayo tunasema ni uvimbe unaotokea upande wa kinena kushuka kwenye korodani, ambayo ni asilimia 80 ya hernia inapatikana hapa. Namba mbili tunasema ni ngiri ya kitovu kwa watoto au watu wazima wenye kitambi. Ndio maana watu wenye kitambi wako kwenye hatari ya kuwa na changamoto ya ngiri, ambao wanapata ngiri kwenye kitovu. Lakini pia kuna ngiri za wanawake ambayo inatokea maumivu chini ya uvimbe chini ya kinena. Ndio maana nikwambieni kwamba ngiri au hernia hata kwa wanawake wanayo. Lakini pia kuna ambayo inatokea sehemu ambapo umefanyiwa upasuaji wa tumbo, ina maana ile sehemu inakuwa dhaifu, kwa hiyo ule utumbo unaweza ukapitia pale ambayo sehemu ulifanyiwa operation ambayo ni sehemu dhaifu. Lakini ya mwisho tunasema ni ngiri ya kifua. Ngiri ya kifua ni ile ambayo tunasema hernia. Hernia inatoka.
Na wale wenye changamoto ya acid reflux wanaoshindwa kutibu acid reflux, inaenda moja kwa moja inasababisha ngiri ya kifua. Nadhani hapo pia tumeweza kuelewana. Kama utakuwa na swali kwenye comments na ukaribisha ili uweze kupata msaada zaidi. Sasa tuangalie sababu za ngiri ni zipi. Sababu ya ngiri kwanza ni misuli ya tumbo kuwa dhaifu. Inaweza ikawa kwa wanawake, kwa wazee ambao wamefanya kazi nzito kwa muda mrefu, lakini pia inaweza ikawa ni changamoto kwa watoto. Wanapokuwa watoto wanapata changamoto ya ngiri. Lakini namba mbili, wale wanaonyanyua vitu vizito huongeza pressure, ambao unakuta utumbo unasukumwa nje, ambao wanafanya wanapiga mazao nyanyua vitu vizito bila kufata miongozo ambayo wamepewa na wale wakufunzi wao, ambayo ni hatari kwa afya yako ya afya yao. Lakini pia kukohoa mara kwa mara. Jamani, kukohoa mara kwa mara upandisha presha ya utumbo. Kwa hiyo hapo hernia pia inaweza ikatokea. Kwa hiyo hakikisha unatibu hiyo kitu kwa sababu inaongeza changamoto ya ngiri, lakini pia inasababisha bawasiri. Kikohozi kinasababisha bawasiri. Lakini pia kuingiliwa kwa nguvu au constipation. Wale mnaopata choo kigumu mnaenda kujikamua chooni. Unapokuwa una push ile inasababisha misuli ya tumbo inakuwa dhaifu, ambayo ni hatari kwa afya yako, inaweza ikasababisha ngiri. Ndio maana baadaye ukijikamua unaweza ukatoka kule unaleta na maumivu makali, ina maana kwamba hapo kuna changamoto kubwa. Lakini pia uzito kupanda sana, unabana misuli ya tumbo. Wale wenzangu na mimi ambao uzito wao wanapanda haraka, unakuwa na kitambi. Jamani, watu wenye uzito mkubwa hapo kwenye hatari kubwa ya kupata changamoto nyingi za kiafya. Ndio maana tumekuwa tukiwaambieni, tukiwapeni program maalum namna ya kuchoma mafuta. Ni rahisi sana kuchoma mafuta, kuna vitu unavyotakiwa kuzingatia ili uweze kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia mwisho, kushindwa kuzaliwa na ukuta wa tumbo uliofunga vizuri. Hii tunaita ni ngiri ambayo wengi wanakuwa wanazaliwa nayo, na kama una changamoto ya ngiri ya kuzaliwa nayo, basi WS Herbal Clinic ni msaada pekee ambao utaweza kupata suluhisho la changamoto hiyo bila hata kufanya operation. Wengi wamekuwa wakikimbilia kufanya operation, lakini baada ya operation unakuta changamoto inarudi kwa sababu chanzo cha tatizo hakijaondolewa, na ikitokea ukaondoa chanzo cha tatizo, ngiri ni bye bye. Sasa tuangalie dalili za ngiri ni zipi. Kwanza, uvimbe unaotokea kwenye kinena au shingoni mwa korodani, ambayo hii ni dalili namba moja. Unakuta uvimbe unatokea kwenye kinena au kwenye shingo ya korodani, unakuta imeshuka kabisa. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo inaonyesha kwamba una ngiri. Namba mbili ni uvimbe unaoongezeka ukisimama, kucheka, kukohoa au kubeba uzito, kubeba kitu kizito. Ndugu yangu, kama unapitia dalili hiyo, ndio maana wale wajimu wakibeba unakuta anakuambia, "Ah, nilibeba nikapata ngiri," basi jua kwamba una sehemu ya udhaifu ndani ya tumbo lako. Namba tatu tunasema ni maumivu ya kuvuta upande mmoja mwa kinena. Unakuta upande mmoja wa kinena unakuwa unapata maumivu makali. Maana unaweza kukuta mtu ameenda ameinama kabisa hivi, ni changamoto kubwa kiafya. Lakini pia maumivu yanayoshuka hadi kwenye korodani, unapata maumivu yanayoshuka kwenye korodani, na pengine hali ya hewa ikibadilika au ikifika jioni unapata maumivu makali, hiyo ni ngiri. Lakini uvimbe kutoweka ukilala chali, unapolala chali ume ukarudi kwa ndani. Ndio maana watu wenye ngiri huwa wanaambiwa kulala chali. Ukilala chali ile huwa inarudi, kwa hiyo unajua kwamba hiyo ni ngiri. Lakini pia kuhisi uzito, maumivu chini ya tumbo au korodani, ndugu yangu, hiyo ni ngiri ambayo inahitajika suluhisho. Lakini pia dalili ya hatari za ngiri ni zipi? Namba moja ni maumivu makali ghafla. Kama unapata maumivu makali ghafla, shtuka, ni hatari kwa afya yako. Lakini pia namba mbili tunasema uvimbe kuwa mgumu. Unahisi pale kwenye uvimbe unakuwa mgumu, ndugu yangu, basi shtuka. Lakini namba tatu, kutapika na kukosa choo. Hizo ni dalili zinazoonyesha kwamba una changamoto ya ngiri. Lakini pia wanaume wengi wamekuwa wakiteseka na changamoto ya nguvu za kiume bila kujua kwamba ngiri ni changamoto kubwa sana inayosababisha nguvu za kiume kupungua. Kama tuambie hapo chini kwenye comment dalili gani inayokusumbua na una aina ipi ya ngiri. Kama unateseka na nguvu za kiume, una changamoto dalili ya mojawapo niliyotaja, hakikisha unatafuta tiba ya ngiri na sio nguvu za kiume, na utaweza kuimarika. Na ngiri inasababisha kuwa na mbegu chache, lakini pia kupelekea au kusababisha uzalishaji wa mbegu kuweza kuwa finyu kabisa. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu ya JW Sabo Clinic, basi usiache kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama una mwenzako ana changamoto hii, share na hii video ili aweze kuelimika zaidi. Karibu na Mungu akubariki.